Lakini Biblia inasemaje? Wanaishi kwa nyumba moja, na mwanamke mmoja akasema, maandiko anasema, "Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa." Kwa hivyo wote walipata watoto, wote walibarikiwa katika msimu mmoja. Yaani hao watu wanaishi nyumba moja na wamebarikiwa wakati mmoja, wamebarikiwa wote na mtoto, na mtoto ni baraka. Sema ni baraka, maana mtoto ni baraka. Maandiko nasema ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Sema alimlalia. Sema kwa nguvu, alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu, kifuani pangu. Yani amembadilishia, ameua maono yake akabadilisha. Yani mtu alikuwa na chake kikaondoka, sasa anataka kuchukua cha kwako. Leo ujumbe wangu ni rahisi sana, ya kwamba yoyote aliyekuibia nyota, yeyote aliyekuibia kazi, yeyote aliyekuibia pesa, leo tumekuja kurudisha, leo tumekuja kurudisha, leo tumekuja kurudisha, leo tumekuja kurudisha. Narudia tena, tumekuja kurudisha aliyekuibia.